Ni vijana waliopata mafunzo kupitia mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora. Na sasa vijana hawa wameanza kuripoti katika eneo hili la Chinangali mkoani Dodoma, tayari kwa kuanza shughuli za kilimo.
Hii program ya Building a Better Tomorrow pengine ingeanza kupelekwa katika shule za misingi. Ina maana hii programu ifundishwe ili kusudi mtoto atapofika darasa la saba akipenda kwenda kwenye kilimo anakuja moja kwa moja katika kilimo, sio paka afeli ndo mwambie nendeni mkalime. Hakuna. Kilimo sio adhabu, kilimo ni tija, lakini pia kilimo ni mkombozi wa maisha yetu.
Mimi kama mimi kwa mkoa wangu nashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi imeshatuonesha baadhi ya maeneo, tuko kwenye mchakato kwa ajili ya kukabidhiwa. Imeshatuonesha baadhi ya maeneo ambayo tutakuwa tunayatumia sisi wana BBT ambao tuko kule kwa ajili ya kuwezesha vijana wengine wajihusishe moja kwa moja kwenye swala la kilimo na kuwapa ile elimu ambayo tulikuwa tumeshaipata kwenye vituo atamizi hapo awali.
Ni kuboresha miundombinu ya umwagiliaji pamoja na miundombinu ya uwezeshaji wa vijana wengi ili waweze kufikiwa kwa urahisi, hasa sehemu za vijijini, na kila mkoa wangekuwa wana mashamba ya pamoja kama ya BBT kama ilivyokuwa kawaida. Sisi tupo hapa Chinangali.
Jumla ya vijana wote waliofika mpaka leo hii ni vijana 232. Kwa hiyo vijana 60 bado hawajawasili, na tunatarajia mpaka jioni vijana wote watakuwa wamewasili, na miundombinu yote iko sawa kwa ajili ya kuwapokea na kuweza na kuwawezesha kufanya shughuli za kilimo. Mashamba yameandaliwa na shughuli zote zinaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa vijana ambao bado hawajafika, tunawahimiza waweze kufika ili waweze kukamilisha ndoto zao za kufanya kilimo biashara.
Vijana 268 watakuwepo katika kituo hiki cha Chinangali kwa kufanya shughuli zao za kilimo. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.